Nami nikasema ndio taifanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nimesema nitawasimamisha, naomba tusimame sasa. Zaidi, zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue, nijue pendo lake na wokovu wake zaidi, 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 zaidi nimfahamu Yesu. Tamani kumfahamu Yesu. Nijue, nijue pendo lake na wokovu wake zaidi, zaidi, zaidi. Hili ni ombi letu, nifahamu Yesu, nijue, nijue pendo lake na wokovu wake. Mwambie Yesu zaidi, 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 zaidi nimfahamu Yesu, nijue, nijue pendo lake na wokovu wake. Ya mwisho. Oh, zaidi, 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 zaidi nimfahamu Yesu, nijue, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Bwana Yesu, tuko mbele zako. Wewe ni mwalimu wetu, tufundishe. Wewe ni kiongozi wetu, tuongoze Bwana. Wewe ni mchungaji wetu, tuchunge. Wewe ni kiongozi usiyeshindwa. Tunanyenyekea kwako Bwana. Sisi tupungue, wewe uongezeke. Sisi tushuke, wewe uinuliwe. Maana ni Mungu unayetuwazia mema, mfalme wa ajabu. Mahali hapa Bwana lako Roho Mtakatifu, yote yakakwenda kutendeka hapa yakatendeka kwenye utukufu wa jina lako, maana sisi hatuna chochote, wewe unavyo vyote. E Bwana, unavyo vyote. Tunakualika Bwana ukatuhudumie kwa namna tofauti. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ni mwaminifu, unatufundisha tuweze kupata faida. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Upande huu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Upande huu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Wote tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Amen. Unaweza kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tapenda nipate mtu ambaye atakuwa na maiki atanisaidia kusoma. Na tutakuwa na mistari mingi. Bwana atatusaidia tutaelewana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wangapi tuko pamoja? Amen. Tutaenda kujifunza somo linasema kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumwabudu Mungu. Kumwabudu Mungu sio kazi nyepesi. Kumwabudu Mungu ni kazi ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na wakati mwingine tunaweza kumwabudu Mungu ni kuimba wimbo wa taratibu na kunyosha mikono. Haishii hapo. Mwabudu Mungu ni zaidi ya kumwimbia wimbo wa taratibu, wimbo wa hisia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumwabudu Mungu kwa lugha rahisi ni kutoa ibada mbele yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Au kufanya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kufanya ibada kuna matendo au kuna ishara ambazo tunazifanya zinazotupelekea kukamilisha tendo la kuabudu au kuonyesha ishara kwamba tunaabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitendo hicho au vitendo hivyo vipo vingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitendo cha kuinamia kitu ni kuabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitendo cha kupiga magoti mbele ya ni kuabudu. Kitendo cha kusujudu ni kuabudu. Kitendo cha kueleza na kutoa sifa ni kuabudu. Kitendo cha kutoa sadaka ni kuabudu. Kitendo cha kuimba ni kuabudu. Kitendo cha kukiinua kitu juu ni kuabudu. Kitendo cha kubusu ni kuabudu. Yote tafsiri ya kuabudu. Kitendo cha kukitukuza kitu ni kuabudu. Kulala kifudifudi ni kuabudu. Kutamka kuwa hakuna kama wewe ni kuabudu. Kitendo cha kunyamazisha vitu vingine afu kimoja kiweze kuzungumza ni kuabudu. Kitendo cha kutoa heshima zaidi ya vitu vyote ni kuabudu. Kitendo cha kutambua aliyefanya ni fulani ni kuabudu. Ni kitendo cha kukaa kimya na kutulia kabisa ni kuabudu. Kitendo cha kunyenyekea ni kuabudu. Kitendo cha kufanya kitu kimoja kuwa kipaumbele zaidi ya vingine vyote ni kuabudu. Kitendo cha kutetemeka mbele ya kitu fulani ni kuabudu. Kitendo cha kucha au kumcha au kuogopa kitu fulani ni kuabudu. Kitendo cha kutambua kwamba huyu ni mmiliki wa vyote ni kuabudu. Na kitendo cha kunyosha mikono, kusalenda, kutii amri ni kuabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vitendo hivyo tunavitenda kila siku, lakini tunajiuliza ibada yetu tunaipeleka kwa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 22 hadi 23. Napenda msomaji aweze kunisomea Yohana 22 hadi 23.
Tutasoma katika jina la Yesu.
Karibu.
Yohana 4 mstari wa 22 mpaka 23.
Ndio.
Ninyi mnaabudu msichokijua,
Ninyi mnaabudu msichokijua,
sisi tunaabudu tukijuacho,
sisi tunaabudu tukijuacho,
kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Lakini saa inakuja, nayo pia nayo sasa ipo, ambayo waabuduo hai halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Saa inakuja nayo sasa ipo, ambao waabuduo halisi wamwabudu Baba katika roho na kweli,
Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabuduo.
kwa maana Baba awatafuta. Kwa maana Baba awatafuta. Naomba hiyo awatafuta uiwekee, uibold, uwekee mkolezo. Awatafuta watu kama hao wamwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna vitu ambavyo Mungu hawezi kuvifanya, ikiwa ni pamoja na kujiabudu yeye mwenyewe.
Amen.
Anataka sisi wanadamu tumwabudu, hicho ndicho chakula chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Na kwa sababu sisi wanadamu tuna jukumu la kumwabudu Mungu, kwa hiyo hicho ndio chakula chake, ana kiu, anatafuta watu waweze kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema kuabudu ni kazi kubwa, kwa sababu ni rahisi sana kuweza kuwasha hasira ya Mungu pale ambapo kitu alichokiumba Mungu ndicho kinapewa nafasi kubwa kuliko Mungu. Bwana tusaidie sana. Ndicho kinatetemekewa kuliko Mungu. Ndicho kinaogopwa kuliko Mungu. Ndicho kinasujudiwa kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kitu ambacho kimeumbwa na Mungu kikianza kuinuliwa juu kuliko Mungu, unatengeneza ibada ya sanamu. Bwana tusaidie sana. Nasema kuabudu ni kazi kwa sababu kuna vitu ambavyo tunavipenda, kuna vitu ambavyo tunavithamini, kuna vitu ambavyo tunavijali, na tunajikuta vinaingilia mpaka ratiba ya Mungu, vinaingilia mpaka mipaka ya Mungu. Bwana tusaidie sana. Na hapo tunajikuta tunatengeneza sanamu ambayo tunaanza kuiabudu pasipo kujua. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Mungu anachukia sanamu, maana anatafuta aabudiwe, lakini watu ambao amewaumba yeye wanaonekana ni wa thamani kuliko yeye. Bwana tusaidie sana. Tunawakimbilia watu, tunaacha kumkimbilia Mungu. Tunakimbilia vitu, tunaacha kumkimbilia Mungu alivitengeneza hivyo vitu. Bwana tusaidie sana. Na jambo hilo kimsingi linamuudhi Mungu. Umetengeneza gari, alafu mtu anakuja anaona gari hili ni bora kuliko hata wewe uliyetengeneza. Mtengenezaji kawaida tu ataona wivu, lakini tunasahau na Mungu wetu ni Mungu mwenye anaona wivu. Mbele tutaona watu ambao walianza kuabudu vingine, wivu wa Mungu uliwaka juu yao. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu wetu anachukia anapoona kwamba hata shukurani anapewa mwingine. Hata shukurani anapewa mwingine. Umesaidiwa na mjomba, nimekuta kwenye Sunday school mtu anahubiri hapa vizuri. Umesaidiwa na mjomba, jua ni Mungu amepitia mjomba, maana mjomba na huo msaada uliopata wote ni wa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunataka tumtangulize Mungu, tumseme Mungu kwamba ndiye anayetenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunajiuliza swali, hatuwezi kuwazuia watu kutusifu. Tunafanya vitu vizuri, hata ni mwasifu jana kwamba hongereni, mmefanya kitu kizuri. Zamani tulikuwa tuna spika ambazo zinapiga piga miti, saa hizi tumefanya vizuri. Lazima watu watupongeze, lazima watu watusifu. Lakini wewe unayesifiwa unasemaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni bomu umerushiwa. Na anaposema hafanyi kwa nia mbaya, ana nia ya kutia moyo pia. Ana nia ya kusaidia kwamba kweli anakukumbusha kwamba ulitoka na mpaka sasa ulipo kuna hatua ambayo Mungu amekufikisha. Kikubwa wewe unajibu nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposifiwa kwamba kwa kweli mhubiri umehubiri vizuri sana, watu wameokoka, Mungu akubariki sana. Cha kufanya unasema asante, jina la Mungu litukuzwe. Usikae na sifa ya Mungu muda mrefu. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Usikae na sifa ya Mungu muda mrefu, itakulipukia. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Umehubiri vizuri, sema asante, jina la Bwana litukuzwe.
Umeimba vizuri, asante, jina la Bwana litukuzwe, mpaka wakuone kero. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka wakuone hasa umefika kwa wakati kwenye ibada, jina la Mungu litukuzwe. Tumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpe yeye sifa, maana yeye ndiye anayetoa uwezo kwa kila kitu. Tuko hapa ni kwa sababu yake, tunakaa ni kwa sababu yake, tunasimama ni kwa sababu yake, tunaimba ni kwa sababu yake, tunakula ni kwa sababu yake, hewa ni ya kwake, vyote ni vya kwake, anastahili kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hatari sana kukaa na sifa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kuabudu pia kuna wakati nasema ni rahisi sana kupotea njia. Mungu atusaidie kabisa tuweze kutambua kwamba tunamwabudu Mungu. Mfano ukijiuliza kwa nini uko hapa? Tumekuja kwenye ibada kumwabudu Mungu. Lakini wakati mwingine baada ya kumwabudu Mungu tunaabudu ibada. Mungu atusaidie sana. Mfano mtu unahangaika kunyosha nguo yako ing'ae, ipendeze, ili ibada ionekane vizuri, sio ili Mungu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine hawajanielewa, narudia. Kuna kuabudu ibada. Mtu unajiandaa mpaka unachelewa. Mtu unajiandaa mpaka unafika unakuta wameshaanza. Sasa unajiuliza, ulikuwa unajiandaa kwa ajili ya ibada au unajiandaa kwa ajili ya Mungu kwenda kumwabudu? Bwana tusaidie sana. Na inafikia wakati mwingine pengine unaimba, unacheza staili nzuri. Yaani ni kazi kumchezea Mungu mbele ya watu. Sio ngapo washajua hicho. Watu wamejaa afu unamchezea Mungu. Unaweza ukashawishika kuanza kupeleka ibada ya kumchezea, kufurahisha kundi, kufurahisha ibada. Lakini kumbe tunapaswa tumchezee Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapaswa tuweze kumwinulia Mungu utukufu kwa vile tunavyocheza. Tusijikute tunakata kona na kuanza kusema watu leo wamenionaje. Jiulize, Mungu amepokeaje sifa zangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amependezwa vipi na uimbaji wangu? Tumtangulize Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia watu hawa utatengeneza ibada ya sanamu bure, na matokeo yake utamuuzi Mungu. Bwana tusaidie sana. Mungu ana wivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anachukia anapoona ameumba mti, watu wanaenda kuabudu mti. Ameumba ng'ombe, watu wanaabudu ng'ombe. Na yeye anatafuta watu wamwabudu. Njaa yake na kiu yake watu wamwabudu. Lakini watu wanaenda kuabudu ng'ombe, anaumia. Lakini pamoja na hayo, kuna watu wanashindwa kutambua nafasi ya Mungu na wanaanza kuabudu vitu vyao. Bwana tusaidie sana. Anaona biashara yake ni kitu cha msingi sana kuliko kwenda kumwabudu Mungu. Bwana tusaidie sana. Jana watu hawakuja kwenye ibada. Bwana tusaidie. Waliokuja jana naomba unyoshe mkono. Waliokuja jana. Ambao hawajaja naomba kwa uaminifu tunyoshe mkono. Amen. Mungu awabariki. Siku nyingine mje. Kwa sababu pilau uliyoandaa, sufuria, mchele, kila kitu ni cha Mungu, pamoja na tumbo ambalo ulikula nalo ni la kwake. Anaweza akavitoa muda wowote ule. Lazima tutambue kwamba nafasi ya Mungu tuipe kipaumbele. Tukiweka kipaumbele vitu vingine, tunamkwaza Mungu wetu. Anajiuliza, hivi hata nguvu ya kutafuta huo mchele ni kwa akili yako? Wapo ambao hawajapata huo mchele, wewe umeupata, lakini unakufanya usije hata kumshukuru Mungu. Bwana tusaidie sana.
Bwana tusaidie sana.
Amina.
Nataka nisikie amen kubwa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tutambue nafasi ya Mungu katika maisha yetu. Yeye ndio kila kitu. Na tukianza kutambua ndipo tunamwabudu. Mungu akubariki, umepata biashara nzuri. Wakati wa ibada wateja ndio wanajaa. Wewe ni bodaboda, wakati wa ibada ndio unaanza kupewa ruti za Nyaanga. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hapo sasa ndio kipimo, unampenda vipi Mungu au unapenda biashara yako. Bwana tusaidie sana. Na Mungu anapenda aone namna gani ambavyo tunamwabudu yeye. Kitendo cha mtu kuamua kusema ruti ya Nyaanga siendi, kama naenda mtaa wa Chesi sawa, maana naelekea na ibadani huko. Hawezi, njoo ibadani, mwabudu Mungu. Ukimaliza kuna wateja wako kwa kuandalia Mungu, utazungusha tu bodaboda yako, utafanya kazi na kipato utakipata, maana umemtanguliza yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwingine amepata baraka ya watoto, pata baraka ya watoto, yeye ni mtoto tu, katoto akakalalia nikabembeleze mpaka unachelewa kwenye ibada. Bwana tusaidie sana. Kwa mwinjilisti mmoja alisema sasa achukuliwe mtoto sasa, naona anakukwamisha kwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utakubali achukuliwe? Ibrahimu alikubali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu alikuwa anampenda Mungu. Sasa vitu ambavyo ukivitanguliza mbele ukamwacha Mungu nyuma, unaviletea ugomvi na Mungu.
Yeah.
Vinakuwa ni miungu mwingine anayeshindana na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Unatengeneza kamungu kengine kadogo kanakoshindana na huyu, kupewa sifa, heshima, kuinamiwa, kuwekwa kipaumbele, na matokeo yake unaweza kushangaa Mungu anakiharibu. Kuna watu wengine Mungu hata kuwabariki baraka za juu kabisa anaogopa, anasema huyu anaacha ibada. Baraka za kwenda Dubai anaacha ibada huyu. Kwa anaendelea kufundisha. Shukuru Mungu leo kupata hili somo, pengine unapiga hatua kuzipata baraka zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ya kwamba unapokuwa na ng'ombe wengi utambue muda wa ibada na muda wa kwenda kuwachunga hao ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa na duka kubwa utambue kwamba kuna kufunga duka niende kwa yule aliyenipa hivi vitu nimwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukifanya hivyo, Mungu anasema hapa kweli na kijana, pamoja na kwamba nimembariki vitu vingi, anatambua vitu hivi vyote hakuna kitu ila ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa kiwango chako cha kumwabudu Mungu nacho kinampa uhakika sasa kwamba nina mtu sahihi kiasi gani ambaye nitamwamini katika haya na haya na haya, kwa sababu hatikiswi na matukio ya sasa, hatikiswi na matukio ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nakumbuka wakati niko chuoni, kipindi kile cha mtihani ya mwisho, watu wanakuwa wanajisomea sana. Huwa tunaenda tunapiga magoti, tunaombewa, tunawekewa mikono. Hasa Jumapili niliwekewa mikono nikafanya mtihani vizuri, lakini Jumatano kaonekana kwenye ibada. Nikaulizwa na ndugu mmoja, mshaanza mitihani au mtaanza? Bado mjaanza? Sasa tumeshaanza. I say hongera sana, nimefurahi kukuona kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unajua unaweza ukakaa ukasema ngoja nijisomee, alafu muda wa ibada ukafika, Roho Mtakatifu akukuta ibadani. Bwana tusaidie sana. Na unaamua kumtii Roho Mtakatifu kwenda ibadani. Unaenda unamwabudu, ukirudi unakuta kisha kuandalia majibu, unakuwa unasoma majibu tu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu namwamini Mungu. Namshukuru Mungu nilimtii kipindi hicho na nikaenda, na Bwana aliniwezesha nikafaulu. Unajua kuna kufaulu na kuwa na mwendelezo mzuri. Bwana tusaidie sana. Kuna kufaulu na kuwa na mwendelezo mzuri. Wapo ambao wana ma AA mengi, lakini mpaka sasa wanatafuta kazi. Wangapi wananielewa?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumtanguliza Mungu mbele kuna faida nyingi sana. Anakuamini katika vitu vikubwa. Anakuamini katika mambo ambayo ameyaweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naongea na pastor jana kwamba kwa nafasi ambayo nimepewa, hata elimu yangu haistahili kukaa hiyo nafasi, lakini ninaonekana ninafaa zaidi hata ya wale ambao wana elimu za juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya kumtanguliza Mungu kwamba yeye ndo ashughulike. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wakati mwingine unaweza ukajaribiwa na karama yako, kipawa ambacho umepewa Mungu. Mungu amekujalia kipawa cha uponyaji. Mungu amekujalia kipawa cha uimbaji. Mungu amekujalia kipawa cha unabii. Bwana tusaidie sana. Siku hizi tunaona sarakasi nyingi. Mungu kamjalia mtu akiombea mapepo yanatoka, anasema mimi natoa mapepo. Bwana tusaidie sana. Yaleteni kwangu mimi natoa. Wewe unatoa au Mungu anatoa? Bwana tusaidie sana. Na wengine kwa sababu ya kutaka kujiinua wanasema Mungu wa fulani, mnaitwa ROMANUS. Mungu wa ROMANUS, njoo kwa Mungu wa ROMANUS, na anajipitia pitia pale apate kwa utukufu fulani. Anambinafsisha Mungu, anampunguzia. Mungu ni wa wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana tusaidie sana.
Amina.
Mungu wa fulani. Nashukuru mtumishi wa Mungu hapa asemi Mungu wa Zakaria. Kienda sehemu zingine sasa Mungu wa fulani. Amweka na picha likubwa hapa la kwake. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Karama umepata kwa Mungu. Kipawa umepata kwa Mungu. Tunapoomba ni Mungu anatenda, sio sisi. Tunapokemea mapepo yanatoka. Aliyetoa sio mtumishi, aliyetoa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunatakiwa tumpe Mungu utukufu. Usianze kujisifu kwamba mimi mapepo yanatoka kwangu. Wewe. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Yanatoka kwa Yesu aliyemo ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kufanya hivyo unatakiwa kumrudishia Mungu utukufu, maana ni yeye ndiyo amefanya. Ukiona ni wewe umefanya, tayari unajitengenezea uadui na Mungu anayefanya hayo mambo. Maana yeye anataka atajwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo usiseme ni mimi nimeponya au mimi huwa naponya. Ni Mungu ndio anaponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu ndio anafungua. Ni Mungu ndiye anawatoa watu kwenye umaskini, anawapandisha juu. Bwana tusaidie sana. Na Mungu huyo uko naye unapoingia, unapotoka, mtambue kwamba ni yeye ndiye anayefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na atafanya, maana anatafuta watu wa mwabudu katika roho na kweli. Kiu chake, kiu yake, njaa yake, watu wa mwabudu. Watu waseme hakika nimeuona mkono wa Bwana. Watu waseme hakika nimeona matendo ya Bwana. Watu waseme hakika Mungu ametutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukimtaja yeye ndio anaabudiwa, anafurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kama Mungu amekupa karama, usiingie kwenye mtego. Mungu amekupa kitu cha kufanyia kazi, usiingie kwenye mtego. Unapofanya jambo haraka sana, mpe yeye utukufu. Usikae na utukufu. Mungu ashei utukufu na mtu. Mpe yeye utukufu kwamba ni Bwana ametenda, ni Bwana amefanya.
Ni Bwana ametuwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka kero, nimesema mwanzoni, mpaka iwe kero. Unamrudishia tu Mungu utukufu mpaka iwe kero kwa yule ambaye anakuona. Mbona huyu jamaa amefanya vitu vikubwa, kumwambia ni Bwana tu, ni Bwana tu. Na Mungu anataka hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni yeye kweli ndiye aliyefanya, wala sio kwa akili zetu, wala sio kwa ujanja, wala sio kwa connection, wala sio kwa ubora wa namna ya kuzungumza, wala sio kwa chochote kile, ila ni Bwana amefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Angalia usitoke kwenye laini ya Mungu, maana ukijiona ni wewe tayari unaanza kuchingana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tena kuona mifano ya watu watatu ambao walijiona kama ni wao wamefanya na matokeo yake yalionekana, walimuudhi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena kumuona Nebukadreza, tena kumuona mkulima mmoja wa Agano Jipya, na tena kumuona Samsoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Danieli sura ya 4 na ule mstari wa 30 hadi 34. Naomba msomaji wangu uweze kunisomea Danieli 4:30 hadi 34. Danieli 4:30 hadi 34. Umepata?
Nasoma katika jina la Bwana.
Karibu.
Mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa nilioujenga mimi,
Ndio. Niliyoujenga mimi.
uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu?
Ndio. Ndio.
Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni
Ndio. Sauti ilikuja kutoka mbinguni.
ikisema, Ee Mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni.
Ndio. Ndio.
Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yote. Saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadneza. Alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake ulilowa maji kwa umande wa mbinguni, hata nywele zake zikakua zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za ndege. Hata mwisho wa siku hizo, mimi Nebukadneza nikainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zikanirudia, nikamhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishiye milele. Kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi.
Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Mfalme Nebukadreza, Mungu alitoa kibali awe mfalme wa dunia. Aliwatiisha watu kwamba wamnyenyekee, lakini yeye akasema, tazama hii Babeli nimeitengeneza kwa nguvu zangu. Bwana tusaidie sana. Nimeijenga mimi liwe kao langu. Unaona anavyojidai, mimi yangu kwa nguvu zangu. Bwana tusaidie sana. Sauti ikatoka juu mbinguni kwa yule anayefanya hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikasema ni wewe. Nadhani ilikuwa ni sauti ya ukali sana.
Ni wewe ndio unaambiwa maneno hayo? Ni wewe ndio umejenga? Ni wewe ndio unasema kwa nguvu zako? Bwana tusaidie sana.
Amina.
Biblia inasema kwamba alipata adhabu yake mpaka alipotambua kwamba ni Mungu ndiye anayetawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Nebukadneza alianza kujisifia kwamba ni kwa nguvu zake, kwamba ni kwa uwezo wake, nimejenga mimi. Bwana tusaidie sana. Tumpe Mungu utukufu kwa kila tunachokiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Umejenga nyumba, sema Bwana akanijengea nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Umenunua baskeli, Bwana akaninunulia baskeli. Usiseme ni kwa sababu nilipiga kibarua. Bwana tusaidie sana. Ukiingia kwenye mtego, utajikuta baskeli na kila kitu vinapotea, mpaka ujue ni Mungu ndiye anayetoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tumsome na huyu mkulima Luka 12 kuanzia 15 hadi 21. Biblia inasema jilindeni na choyo. Mtu mwingine anakuwa anavibania vitu. Kiambapo tunachangia kitu fulani, yeye anakuwa ni mnyimifu, hatoi. Jilinde na choyo. Tusome Luka 12 tuanzie mstari wa 15 hadi 21.
Luka 12:15 inasema, akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo.
Ndio. Ndio.
Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, ee nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu hivyo ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Akawaambia wanafunzi wake,
Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu mtu amelima, mvua hajaleta yeye, mazao hajui hata yanaotaje, anajua kupanda na kupalilia, lakini leo yamekuwa mengi. Anasema kwamba tazama, nitazivunja ghala zangu, niweke nafaka yangu, na nitaiambia nafsi yangu, ule unywe ufurahi. Bwana tusaidie sana. Anajimilikisha vitu, lakini yupo aliyempa, yupo aliyemsaidia kuvuna, yupo aliyenyeshea mvua, yupo ambaye amemwezesha hata kupata hayo mawazo ya kupanua ghala. Bwana tusaidie sana. Na Biblia inasema mpumbavu wewe, usiku wa leo wanaitaka roho yako, na vitu hivyo ulivyojilimbikizia vitakuwa vya nani? Anasema ndivyo pata wale ambao wanajiwekea vitu kwa ajili ya nafsi zao, wanasahau kujitajirisha kwa ajili ya Mungu. Bwana tusaidie sana. Mwambie jirani yako kujitajirisha kwa ajili ya Mungu.
Jitajirisha kwa ajili ya Mungu.
Kujitajirisha kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Jitajirisha kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Mwanzoni anasema jilindeni na choyo. Kwa kumbe tunapoingia katika eneo la kutumia mali zetu kwa ajili ya Kristo, ni eneo ambalo tunatakiwa tutambue kwamba tunamwabudu Mungu kwa kiwango cha juu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunapoambiwa michango kwa ajili ya kazi fulani ya Mungu, tujue kwamba tunawekeza, tunajitajirisha kwa Kristo. Maana vitu vyote ni vya kwake. Tukiona ni vya kwetu, kuna wakati tutakufa, tutaviacha. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo lazima tuvitumie vitu vyetu, tutumike kwa Bwana, vifanye kazi ya Mungu. Tusio wachoyo, tujilinde na choyo.
Bwana tusaidie sana. Maana vitu ni vya Bwana. Wewe ni wa Bwana, watoto wako ni wa Bwana, mke wako, mume wako, hata shati ulovaa ni la Bwana. Bwana tusaidie sana. Hakuna kitu ambacho tunasema ni cha kwetu. Biblia inasema tulizaliwa uchi kutoka tumboni mwa mama yetu. Hakuna aliyezaliwa na nguo. Tulivipata wapi? Tulivipata kwa Bwana. Vyote ni vyake. Bwana Yesu asifiwe sana. Vyote ni vyake. Lazima tuwe tayari kuvitoa kwa ajili yake pia.
Amen.
Na kwa taarifa njema ni kwamba unapovitoa kwa ajili ya Bwana haupotezi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama unabisha, kamuulize Ibrahimu, alimtoa Isaka kama alimpoteza. Isaka hakupotea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Twende kwa mtu wa mwisho ambaye ni Samson. Waamuzi 15:14 hadi 19.
Waamuzi
Waamuzi 15:14 hadi 19.
14:15 nasema, alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye.
Ndio. Ndio.
Ndipo Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, na zile kamba zilikuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake. Naye akaona mfupa mbichi wa taya ya punda, akautwaa, akapiga watu 1,000 kwa mfupa huo. Samsoni akasema, kwa taya ya punda chungu ya chungu, kwa taya ya punda nimepiga watu 1,000. Ikawa alipokuwa amekwisha kunena, akatupa ule mfupa wa taya mkononi mwake, na mahali pake pakaitwa Ramath-Lehi. Kisha akaona kiu sana, akamwita Bwana akasema, wewe umetupa wokovu huu kwa mkono wa mtumishi wako, na sasa nitakufa kwa kiu na kuanguka katika mikono ya watu wasiotahiriwa. Lakini Mungu akapasua mahali penye shimo palipo katikati ya Lehi, pakatoka maji. Naye alipokwisha kunywa, roho yake ikamrudia, akaburudika. Kwa hiyo jina la mahali pale likaitwa Enkore, napo pa katika Lehi hata hivi leo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tutamwona mtumishi wa Mungu Samson alikuwa na nguvu nyingi sana. Walikuwa wamemfunga na wakaja maaskari, sio raia, askari 1000. Bwana tusaidie sana. Wana mikuki, si wana mapanga. Roho wa Bwana akamwijia, akakata yale makamba aliyomfunga, akachukua taya la punda, akaanza kupasua vichwa kama vyungu, pasua na pasua mpaka 1000 wakaisha. Unajua 1000, unaifahamu 1000? Bwana tusaidie sana. 1000 sio shilingi 1000, watu. Sio sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu 1000 wakisema wajae hapa ni mkutano mkubwa sana. Sasa wote wakaja, akawapasua vichwa kwa ile taya la punda. Ni Mungu kampa uwezo mkubwa sana kwa Roho yake Mtakatifu. Baada ya kuwapasua, kiburi kikaingia. Kwa taya la punda, chungu juu ya chungu, yani vichwa kama vyungu, pasua vyungu, chungu juu ya chungu. Kwa taya la punda nimepiga.
Piga.
Nimepiga. Mwambie jirani yako nimepiga.
Nimepiga.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hapo ndio unaanza kukosana na Mungu. Nimepiga watu 1000. Mungu anajiuliza umepiga wewe? Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kilichotokea, kiu. Kiu kikamshika kikali, akaelekea kufa. Akakumbuka, akasema aliyefanya ni Bwana, akatengua kauli.
Akasema, nakushukuru Bwana, wewe ndio umeweza kuleta ukombozi mkubwa kupitia mtumishi wako. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kwa kusema hivyo, Mungu akasema, aha, kumbe unajua ni mimi nimefanya, sio nimepiga. Akapata neema ya kupata uhai. Mungu akamletea muujiza wa maji, akanywa maji, akapona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunatakiwa tumtaje Mungu katika kila jambo ambalo Mungu anatufanikisha.
Amen.
Maana hatuwezi kwa akili zetu, hatuwezi kwa ujanja ujanja, hatuwezi. Hata kama umesoma una elimu, ni Mungu akupa hiyo elimu. Vyote ni vyake, na kwa sababu vyote ni vyake, lazima tumrudishie yeye utukufu. Tumalizie Zaburi ya 35 mstari wa 18. Tumuone Mfalme Daudi. Unajua mpaka kuitwa mwana wa Daudi sio kitu kidogo. Kuna vitu ambavyo Daudi alikuwa kwa makini sana. Mungu akifanya lazima amshukuru. Mungu akitenda lazima aseme ni Bwana ametenda. Zaburi 35:18.
Zaburi 35 mstari wa 18.
Ndio. Ndio.
Nitasoma kwa msaada wa Yesu Kristo.
Ndio.
Nitakushukuru katika kusanyiko kubwa, nitakusifu kati ya watu wengi.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitakushukuru katika kusanyiko kubwa, nitakusifu kati ya watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaweza kaona kwamba I see, wamewezaje hawa? Mbona wachache? Lakini katika kusanyiko kubwa hilo hilo wewe unamshukuru Mungu. Lakini pia mtu kusifia bana, I say nyie bana mna mikakati mizuri. Hapana, mnamsifu Mungu. Ni Mungu ndiye aliyetenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukifanya hivyo ndugu yangu, kwenye maisha yako, kwenye kazi yako, popote pale, unampelekea Mungu ibada njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapomwabudu Mungu lazima tumtambue kwamba ni yeye amefanya, ni yeye ametuwezesha kila sehemu. Sisi hatuwezi jambo lolote, ila yeye Mungu ndiye anayeweza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tusimame tumwabudu Mungu. Mwambie mimi siwezi jambo lolote ila wewe Bwana. Na wakati huo tutaenda mbele zake tukimshukuru kwa matendo makuu aliyotutendea kuanzia Januari mpaka sasa. Sio kazi ndogo, mambo mengi yamepita, lakini Bwana ametusaidia. Simama tumwabudu Mungu. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi neno lolote bila wewe. Mimi siwezi, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi Mamlaka zote ni zako Bwana, hakuna aliye kama wewe Bwana, unayetupenda, unatuwazia mema, unajua njia zetu Baba, kuingia kwetu na kutoka kwetu Baba, wewe ni mwaminifu sana. Oh. Yesu. Oh. Yesu. Oh. Yesu. Oh. Yesu. Oh. Kaa kimya, tulia mbele za Bwana. Oh. Oh. Yesu. Oh. Yesu. Oh. Yesu. Bwana Yesu, natamani tukuabudu wewe katika kila jambo ambalo Bwana unatusaidia tukutambue, katika kila jambo ambalo Baba tunavuka tukuseme wewe, hata kama tukipiga maadui 1000 tuseme ni Bwana umepiga, ni Bwana umetenda, ni Bwana umefanya, ni Bwana umehusika, ni Bwana umetenda. Twakuinulia sifa Bwana, heshima na shukrani, maana ni wewe pekee Mungu uliyetuwezesha Bwana. Umeweka Bwana chakula Bwana mezani petu tumekula. Umeweka dari Bwana tunapata kivuli. Umetuvisha viatu Bwana, hatuumizwi na mawe. Umetuvika nguo Bwana, hatuna budi kuja mbele zako na shukrani Bwana, maana ni wewe Bwana umefanya, ni wewe pekee Bwana umefanya. Umetupa amani katika ndoa zetu, umetupa furaha Bwana katika maisha yetu, umetupa uzima na afya. Tunaweza kusimama, tunaweza kupiga magoti, tunaweza kukaa, tunaweza kushangilia. Hatuna cha kukulipa Bwana, ila tunasema ni wewe tu Bwana umefanya. Tunazidi kuomba Bwana utupe moyo wa kuabudu wewe, tupe moyo wa kuabudu wewe Bwana, tupe moyo wa kuabudu wewe Bwana. Oh, yeah. Oh, oh, oh. Yesu. Oh, yeah. Oh, oh, oh. Yes. Oh, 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 yes. Oh, oh, oh. Yes.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu. Umetufundisha kwa habari ya kukuabudu wewe, na ukasema vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukavitenda, hivyo tukivifanya vinaonesha kuabudu. Lakini wewe ni Mungu mwenye wivu, unahitaji tukuabudu wewe. Kisiinuke chochote ambacho tutakipa nafasi yako katika maisha yetu, iwe ni upako, namna yoyote ile ambavyo wewe utapendezwa au utafanya kupitia maisha yetu, vitu vyote visisimame katika sehemu yako. Ni wewe ubaki kuwa Mungu katika yote, na sisi sote tujue hivyo. Ninakushukuru kwa sababu neno lako ni uzima wetu, na wewe unatuwazia mawazo mazuri, ndiyo maana unalituma neno lako. Lakini Mungu, unahitaji tufanikiwe katika maisha yetu ya hapa duniani na ya baadaye pia. Ndio maana unatufundisha kuliishi neno lako na kufuata kile ambacho wewe umekielekeza, kwa sababu katika neno lako ndipo tunafanikiwa, na mafanikio hayo ambayo yametokana na maelekezo yako huwa yanadumu sana kwetu, na ndani yake hakuna majuto, kuna baraka isiyokoma. Kwa kuwa unatuwazia mawazo mazuri, ndio maana unatuelekeza namna ya kuishi ili tusitoke katika mpango wako na tusiende nje ya mstari wako. Biblia inasema ndipo mema yatakapotujilia, jue sana Mungu, ndipo baraka tutaziona katika maisha yetu. Vinginevyo tutakutana na vitu ambavyo hatukuvihitaji wala hatujawahi kuviombea kwamba vitokee kwetu. Vitu vibaya tutakutana navyo kwa sababu tumeiacha njia yako. Tunapojaribu kusimamisha chochote mbele yako kikawa na nafasi au kikachukua nafasi yako, tunatengeneza uadui kati yetu na wewe. Na hakuna mwanadamu aliyewahi kupambana na wewe Mungu akashinda, kwa sababu wewe ni Mungu. Ulimfinyanga mwanadamu kwa mfano na kwa udongo. Hakuna kitu ambacho unaweza ukashindwa kwake kukifanya. Mimi ni mtu tu ambaye nimeumbwa kwa mavumbi, na kwa neno lako sasa ninaishi. Kumbe Mungu una uwezo wa kufanya chochote juu yangu. Siwezi nikawa na akili zaidi yako, kwa sababu mimi ni kiumbe chako. Bwana Yesu, ili nifanikiwe katika maisha yangu nahitaji kutembea katika utaratibu uliouagiza. Hapo ndipo tutafanikiwa. Neno hili Bwana likafanyike baraka na msaada na ukombozi na uponyaji katika roho zetu, ili tukuone wewe tunapoingia mwaka 2022, tutembee katika namna ya tofauti ambayo itakupendeza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyetuumba na sisi tu watu wako. Asante kwa ajili ya mtumishi wako kwa neno hili ambalo Bwana umemtumia siku ya leo. Baba, ukamuongezee zaidi, akazione baraka zako juu ya maisha yake. Baba, ukamjaze zaidi kwa ajili ya watu wengi kule aliko, akafanyike kuwa chombo chako na chombo chako tu Bwana. Asante kwa kuwa Mungu utatenda makubwa juu ya kanisa lako mahali hapa, nasi Mungu tukakue na kuongezeka na kuyaishi yale ambayo unayataka, ndipo tutakapokuona wewe na tukasema kweli u mwema maishani mwetu. Pokea sifa na utukufu na heshima kwa yote katika jina la Yesu, amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Amen. Basi.